Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na leo bwana niko na mgeni kutoka Kenya anaitwa Mass P, mmoja kati ya wanamuziki lakini pia ni producer. Tutapiga naye story nyingi sana ili uweze kufahamu nini ambacho kimesababisha tuweze kupiga naye story. Basi endelea kaa na sisi hapa kwenye hii exclusive interview. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Inakuwaje?
Poa kabisa.
Kwa nini umeamua kujiita Mass P?
Mass P, vijana tu walitokea baada ya kuwa napiga mziki, natengeneza beat kale, alafu pia naweza piga mistari. Sasa wakaniita Mass P, yani kirefu cha Master P.
Kutoka Kenya mpaka Tanzania, nini ambacho kimekushawishi uje Tanzania?
Tanzania mimi huwa natembea. Huwa natembea tembea mara kwa mara, maana sio mbali kutoka Nairobi kuingia hapa sio mbali vile. Lakini kutoka Arusha kuja Dar ndo kuna mwendo kidogo. Ila Arusha mimi mwenyeji mwenyeji sana.
Kipi kinakuvutia unapokuwa ndani ya Tanzania sasa sio Kenya?
Tanzania kinachonivutia ni uungwana wa watu, watu wastaarabu, yani ukiwauliza kitu hawana fujo vile, wanaweza kukusikiliza makini kabisa na kakuelekeza, alafu hawako busy vile.
Sawa. Tumeona jinsi ambavyo umetoa ngoma yako mpya ambayo inamsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Nini kimekushawishi umsifie Rais wa Tanzania na sio marais ambao labda wengine wako Afrika Mashariki? Imekuwa kwa John Pombe Magufuli. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Kile ambacho kimenivutia ni kwamba rais amefanya kazi ya kuonekana kabisa, kuacha ile ya kusikia, kazi ya kuonekana. Yeah.
Ipi ambayo wewe umeiona na unataka kusema sasa leo kupitia Global TV kwamba kazi hii imesababisha inishawishi niweze kumwimbia Rais wa Tanzania?
Kwanza jinsi ameipeleka nchi kutokana na miaka ya nyuma ambayo niliingia na sasa nimeona amefanya maendeleo makubwa sana. Kwa mfano ofisi nyingi nilikuwa naenda ofisini, unaenda kulipa maybe pesa by nani kwenye banki, unakaa muda mrefu sana kwenye foleni, lakini siku hizi niliingia, yani unafanya kuitwa, yani wewe njoo huku, yani ni haraka haraka, masuala yote ni sharp sharp yule mbaya. Alafu masuala mengine swala kama barabara hivyo, unaona barabara ametengeneza za kueleweka, yani amefanya marekebisho mengi sana ambavyo marais wale wengine walijaribu ndio, lakini hii hatua ambayo ameifanya haijafanywa na wengi. Amepiga hatua kubwa sana kwa muda mfupi.
Kingine unachokijua ambacho kakifanya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na unatamani kukizungumza na watu wakafahamu ni kipi?
Pombe Magufuli ni rais wa msimamo. Kwa mfano aliongelea swala la corona. Corona ilivyoingia watu walitishika sana, lakini rais aliongea kwamba hili ni kama ugonjwa mwingine na tunafaa kumwamini Mungu. Yani yeye aliweka imani, yani kuliko hata wahubiri, na akaamini, akaingiza watu kwenye maombi siku tatu na siku tatu za kumshukuru Mungu, na ikawa kweli corona ikaondoka. Yeah. So swala kama hilo halina, yani huo msimamo hauna viongozi wengi.
Kwa viongozi ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV Online na wanatamani sasa, unatamani uweze kuwaambia kitu ili wafate mfano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Mheshimiwa John Pombe Magufuli, unatamani uwaambie nini?
Viongozi natamani kuambia kwamba wanafaa kujifunza kutoka kwa huyu mzee. Huyu mzee amefanya kazi kabisa ya kueleweka na ni kama hapumziki. Yani kwa hiyo spidi ambayo ameipeleka Tanzania, hiyo spidi ingekuwa na marais wawili watatu waliopita nyuma hivi, Tanzania ingekuwa Ulaya ndogo.
Ushauri wako kwa Watanzania ambapo sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi mwingine wa kumchagua rais, tumpe nafasi ya awamu ya miaka 5 mingine. Wewe ushauri wako kwa Watanzania ni upi kuhusiana na uchaguzi ambao unakuja?
Ushauri wangu ni kwamba yani tuendelee na huyu rais, kwa sababu si kazi amefanya, so sioni kama kuna upinzani wa kumpatia nafasi nyingine ili akamilishe ndoto hii ambayo amekuja nayo. Ni kwamba yani kwa hii miaka 5 itakayokuja kama ataongezewa pia, yani Tanzania itakuwa kwenye hatua ya mbali sana ambaye itasifika kwenye mataifa mengi.
Huyo ni Mass P, bado anaendelea kutuambia vitu vingi ambavyo anavizungumza baada ya kuona uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli akifanya barabara na watu wanaendelea kufanya vitu vizuri ambavyo vinafanyika kwenye taifa la Tanzania. Hebu tukumbushe na nyimbo ambayo umemwimbia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuna wimbo unaitwa JJ Pombe Magufuli, rais wa tano Tanzania, ayaya, chapa kazi we, amevunja rekodi Tanzania, wimbi la umaskini mbioni litapotea, watu wanachapa kazi, vitu kama hivyo.
Okay?
Yeah.
Wakenya wanakuchukuliaje pale ambapo umemsifia Rais wa Tanzania?
Wakenya kama Wakenya wanaposikia nyimbo ambayo wewe raia wa Kenya umeamua kumsifia rais wa Tanzania, wanakuchukuliaje?
Yaani Wakenya wananikubali kwa sababu gani? Hata wao wenyewe wanazungumzia. Wanasema bwana Rais Magufuli angeingia Kenya bwana miaka michache hivi, hii Kenya itanyoka. Yaani wanatamani sana angalau kama angepewa nafasi pia aje atawale upande huu mwingine.
Kwa hiyo Wakenya wanatamani rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni bora angekuwa yuko Kenya pale.
Yaani apatiwe nafasi Kenya bwana, wanatamani sana.
Hayo ni mambo ambayo nilikuwa siyafahamu, labda kumbe ni Wakenya nao wanamtamani rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli angekuwa rais wao Kenya. Kwa nini wanatamani?
Wanatamani kwa sababu hakuna mtu asiyependa maendeleo. Ya, watu wote wanatarajia maendeleo. Kazi aliyoifanya Magufuli inaonekana kabisa ni kazi kubwa. So kwa sababu raia wengi wanapenda maendeleo, ya wangetamani sana hata upande wao kutokea maendeleo kama haya ambayo ameyafanya Mheshimiwa Magufuli.
Sawa, natamani nataka nifahamu wewe unafanya mziki wa aina gani? Mziki wa kiroho au mziki wa kidunia?
Mimi nafanya muziki wa kiroho.
Kenya unamwangalia nani zaidi ambaye anafanya mziki wa kiroho ambaye anakushawishi wewe kufanya huu mziki wa kiroho?
Kenya waimbaji ni wengi, lakini sana huwa napenda Daddy Owen. Ya, na Mercy Masika. Wanapenda sana nyimbo zao.
Wanaochukuliaje mziki wa kiroho Kenya?
Raia. Mziki wa kiroho wengi wanauchukulia kama huduma ya Mungu na wengine wanauchukulia kama biashara.
Na hao wana muziki wa Kenya?
Wanamuziki wenyewe wanafanya huduma, japokuwa si wote. Kuna wengine biashara, lakini wapo ambao wanafanya kazi ya Mungu kabisa kwa uhakika, japo kuna wengine wameingia kwa ajili ya biashara tu.
Wengine wanafanya huduma, wengine wanafanya biashara. Wewe upo kwenye kundi gani? Kwenye biashara au kwenye huduma?
Mimi ni music producer. Upande wa uimbaji tu wanaimba time zile ambazo ndio maana sijatoa sana mziki wangu nje, huwa naimba tu kwa ajili ya huduma, ndio maana naimba naweka. Lakini sana sana mimi na promote waimbaji.
Tanzania unamwangalia mwanamuziki gani ambaye anafanya muziki wa kiroho ambaye wewe unampenda na unatamani Watanzania wajue kwamba huyu ndio mwanamuziki ambaye anampenda kutoka Tanzania?
Hata Tanzania mimi napenda waimbaji wengi, lakini sana huwa napenda dada yangu Shusho. Ya, napenda sana mashairi yake na mziki wake huo umetulia, hauna haraka, so unaweza kaa usikilize yeye kwa muda, hauna fujo mziki wake.
Neno lako moja kwa Shusho ili aweze kusikia kwamba raia wa Kenya anapenda muziki wake.
Neno moja kwa Shusho. Ni kwamba mimi nampenda sana huyo dada, pia ni mnyenyekevu. Nimewahi kutana naye nikamwona ni mtu muungwana sana, na mbe pia ni mtu anaweza akakusaidia kimawazo pia.
Asante. Neno lako la mwisho la kumalizia ni lipi?
Neno langu la mwisho ni kuwatakia Watanzania wote kuendelea kumuunga Mheshimiwa Rais na wafanyakazi wote, mawaziri, wabunge, wale ambao wameshikana na rais kumuunga mkono katika juhudi za kutokomeza kabisa umaskini na kufanya kazi.
Asante. Bana, nilikuwa na mmoja kati ya wanamuziki akiwa anatokea nchini Kenya. Amezungumza mengi, lakini makubwa aliyozungumza ni jinsi ambavyo alikuwa akimsifia kinaga ubaga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na umesikia kila kitu. Basi endelea kutufuatilia Global TV Online na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia kulike na kucomment na kuacha pale kuhakikisha kwamba ndio mpango mzima unakuwa ni mmoja kati ya watu wetu wa nguvu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kutoka Global TV. Endelea kuenjoy na burudani nyingine zinazoendelea.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.